Kuwepo huko China, lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alitutaka tuitafute elimu hata kama ni kwa kufika China. Hii yote inadhihirisha umuhimu wa elimu. Lakini pia kwenye Qur'ani tukufu, Mungu kabla hajamkabidhi utume mtume wetu alimwamrisha asome. Nafikiri ndio aya ya kwanza kwenye Qur'ani. Manake Mungu mwenyewe alijua kwamba nampa kazi ya kwenda kusimamisha Uislamu, lakini hatoweza kufanya hii kazi kama hakusoma. Kwa hivyo jambo la kwanza alimwamrisha aende akasome. Kwa hivyo kusoma ni katika mambo muhimu muhimu pengine kupita yote katika maisha ya mwanadamu. Na hii inakuja kimsingi kwa falsafa rahisi tu ya uumbaji wa mwanadamu. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu alisema kwamba namtengeneza huyu mwanadamu, na huko atakapoenda ataenda kuwa khalifa, ataenda kuwa kiongozi wa kila kitu. Maana yake nini? Tofauti ya mwanadamu na simba na tofauti ya mwanadamu na tembo ipo kwenye falsafa hiyo kwamba sisi ni viongozi, sisi ni makhalifa. Na tunakuwaje viongozi sisi na udhaifu wetu wote wa kimwili na mambo mengine? Kwa nini tunakuwa viongozi? Ni kwa sababu tulipewa brain kubwa, tulipewa ubongo mkubwa, na tulipewa ubongo mkubwa kushinda viumbe vyote. Siongelei ukubwa kwa maana ya volume, wenyewe mnaosoma mnajua, sio ukubwa kwa maana ya size, ukubwa kwa maana ya complexity yake, kwa maana ya utata uliopo kwenye ubongo, kwamba ni kitu kinacho process mambo kwa haraka, kwa uhakika wa ajabu. Kwa hivyo ubongo wetu sisi ni mkubwa katika vigezo hivi kushinda ubongo wa tembo kwa mfano. Hata tembo awe mkubwa namna gani, lakini ubongo wake ni mdogo kuliko wa mwanadamu. Na Mungu alipotupa ubongo huo alikusudia twende tukasome, tuutumie ubongo huu kujifunza, ili tukishajifunza tutaweza kutawala kila kitu hapa duniani. Na hivyo yale malengo na azma ya Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu kama ilivyoandikwa kwenye Qur'ani tukufu kwamba anamuumba mwanadamu aende kuwa khalifa, yaweze kutimia. Kwa hivyo ujanja wote, hekima yote ya kumuumba mwanadamu na kumtaka aende akawe kiongozi wa dunia ilikuwa ni kumpa ubongo ulio mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Na alimpa ubongo huo ili aweze kutafsiri mazingira yanayomzunguka, aweze kujifunza kuhusu mazingira, aweze kuyabadilisha, aweze kutawala. Kwa hivyo kama kuna kitu cha muhimu kwenye maisha ya mwanadamu basi ni elimu. Hakuna kingine, hakuna pesa, hakuna cheo, hakuna kitu kingine chochote kile, hakuna manguvu ya ajabu zaidi ya elimu.